Vingozi wa Makaanisa na Misikiti wameendelea kuitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti yanayofaa kuzingatiwa kuwezesha ufunguzi wa maabadi. Masharti kuhusu kufungwa nje kwa waumini wanaozidi umri wa miaka 58, muda wa saa 1 pekee wa ibada na kuwepo kwa idadi ya waumini wasiozidi 100 kwenye kila ibada ndiyo yanayoleta kizungumkuti. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula na taarifa zaidi.
Zaidi ya miezi 3 sasa tangu maeneo ya kuabudu kufungwa, waumini wamekuwa wakiabudu wakiwa majumbani na wengine wakifuatilia tu mitandaoni. Kumekuwa na mwanga kuhusiana na hali kurejea kwa kawaida, ila umegubikwa na wingu la sintofahamu. Maeneo ya ibada sasa yatafunguliwa kuanzia tarehe 14 mwezi huu chini ya masharti makali ya kuwakinga waumini dhidi ya kuambukizwa na virusi vya korona. Baadhi ya masharti ni kama kuhakikisha kila eneo la ibada lina eneo la kuosha mikono, kuvalia barakoa nje na ndani ya majumba ya ibada, umbali wa mita 1 kutoka kwa waumini mmoja hadi mwingine kuzingatiwa, ibada isizidi watu 100, watoto walio chini ya umri miaka 13 kutohudhuria ibada, ibada kuchukua muda wa saa 1 pekee na kuwepo kwa vipima joto vya kupima viwango vya joto kabla ya kumruhusu yeyote kuingia. Baraza la Kiislamu la SUPKEM limeshauri misikiti isifunguliwe kutokana na hatari ya maambukizi ya korona ambayo bado inatukodolea macho. Msikiti wa Parklands hapa jijini Nairobi na ule wa Jamia wakidai hawatafungua milango ya misikiti ifikiapo Jumanne wiki ijayo, wakidai idadi ya watu 100 pekee si haki. Makanisa yenye idadi kubwa ya waumini kama vile Nairobi Chapel na CITAM pia yamesema hayatafungua milango yao.
Despite the fact that they will be subjected to these other regulations, but we are looking at the exposure level because we are human beings, we are social in nature. As much as you have regulations in place, there is actually no guarantee that people are going to abide by what have been advised.
Kanisa la All Saints Cathedral liliendeleza ibada yake mitandaoni huku uongozi wake ukisema hauko tayari kuwakaribisha waumini.
As a COVID-19 survivor, you can imagine if people came here and they were infected and they died, how would I feel? Where is the conscience of the pastor? And that's why those pastors that are complaining, I'll tell them, guys, please, it's for your good, you as pastors, because Christians can infect their own shepherd, and the shepherd can equally infect the sheep.
Kwa kanisa hili la Redeemed Gospel eneo la Komarock, ibada iliendelea kama kawaida huku waliokuwepo wakizingatia sheria zilizowekwa. Hali ikiwa sawia kwa kanisa la Methodist Umoja, huku pia kanisa la Overcomers Evangelistic Ministries eneo la Kayole likifanya ibada yake.
To me, I would think we could have gone through the percentage way. That if we could have said that let every church to have 40%. Yes, yes. So even the bigger church, a church of 5,000 having 40%, yes. I say someone about a church of 10,000, ingekuwa na 4,000.
Masharti haya yaliyotolewa na Baraza la Viongozi wa Kidini kuhusu COVID-19 yamewaweka viongozi wa kidini katika njia panda ya kufungua au kuendelea kufunga maeneo ya kuabudu. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na tukivuka mipaka.